Kwema. Kuna bosi anasema nisiwe nasalimia. Haiwezekani. Haiwezekani. Asante. Mimi nimepumzika. Nyie ndio mmechoka. Mimi nalala na kula.
Na sisi hatuchoki.
Kwema lakini.
Tuko pamoja. Tumefurahi kukuona.
Ngoja niwaonyeshe mzigo wangu. Kuna mawe humu. Kuna mawe humu.
Na nondo. Na nondo.
Na ni za uso tu.
Tayari wanakufuatilia sana. Tayari wanakufuatilia sana.
Tutafika tu.
Wanakufuatilia sana mtaani.
Quality ikoje nani ya ITV?
Iko vizuri sana. Yaani ilikuwa live na watu wengi walifuatilia Na tulikwenda, yaani watu wanafuatilia sana.
Watu milioni 8 wamefuatilia.
Okay.
Kwa kweli. Hali ni nani sana.
Wanafurahi nondo zako.
Sasa si wameambiwa twende High Court? Tuje hapa.
Ndio tumefika.
Hili la kwanza tutaanza nalo kwa jaji. Nasikia? Ni wakili wangu. Hilo tutaanza nalo na jaji. Manake nimeambiwa nisiwe nasalimia watu hivi, na nataka niambiwe hii ni mahakama ya magereza au ni ya jaji? Tusichezeane. Tusichezeane. Mimi sitakubali kuchezewa. Kabisa.
Mteja wetu adhurike mbele yetu, tukubali. Lazima awe salama muda wote. Jamani, lazima tuelewe usalama wake.
Hiyo sio sawa sawa. Hiyo sio sawa sawa.
Nimekuwa naifikiria.
Tutauliza sisi.
Sawa. Kaka, haya makaratasi, unasikia? Unanisikia? Haya makaratasi itabidi jaji aseme yanaruhusiwa kupitia kwa magereza au ni privilege ya wakili na mteja wake.
Nadhani waelimishwe kwamba
No, hawawezi kuelimishwa watu, tunahitaji ruling ya jaji.
That's fine, we'll do it.
That is what we start with. Tunahitaji jaji atuambie.
Naomba askari mtakiwe mfahamu kwamba sheria ya ushahidi inasema mawasiliano ya mteja na wakili wake ni siri.
Hiyo jaji atatuambia bwana.
Lazima hiyo muelewe. Tunasema nyinyi mnatekeleza sheria hiyo, lazima muifahamu. Tafadhali hiyo naomba muifahamu. Nyie ni walinzi wa sheria, muheshimu sheria.
Tuanze nayo hii. Tunaanza nayo hii.
Attorney client privilege.
Dokumenti zangu haziwezi kashikwa na magereza kutoka kwa wakili.
Never.
Tuanze nayo hiyo. Hii kwa sababu tuko mahakamani, tuanze nayo. Kwamba wewe unazuiliwa kunipa documents na wewe ni wakili. Hiyo lazima tuanze nayo.
Alafu mfahamu katika kesi hii mshtakiwa ana dhamana.
Katika kesi hii mshtakiwa ana dhamana.
Tunaanza nayo, tusichezeane.
Chini ya sheria gani?
Na hiyo ni haya maswala
Simba anataka kupanda juu ya kiti. Sitaizoka.
Ibara ya 18 ya katiba wasome.
wataogopa mengi sana. Ubishi utakuwa kwa jaji. Mimi nataka ubishi kwa jaji. Tusibishane na ubishi, jaji atuambie. People should not take any
Na mbona wao wamevaa kininja? Na yetu haizungumza hiyo.
You have to start with that one. Hii court martial. This has to be taken up with the judge. Yes.
Sasa
Salimia kwanza ya jaji kabla ya chochote. Kabla ya chochote. Serikali. Sio greetings to document. Document. You cannot give unatakiwa umpe askari magereza alafu
Atuambie katika zile kanuni za magereza zinasema hivyo.
hakuna.
Sio anasema atuambie.
Mimi ninazo.
Sawa.
Mimi ninazo. Kama mnataka na sheria. Yes, you start with this one. Usichezeane. Usichezeane.
Tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo.
No, it's so illegal.
Kesi, tusikilizane kidogo jamani.
So illegal.
Kesi itaanza saa 4 kamili. Kesi itaanza saa 4 kamili.
Unasikia?
Ngoja nikague hizi. Let me go and print my document. Nyaraka nani alisema chini ya nani Kaunda wanatakiwa kuja umeprint ilikuwa ni ile
Mradi usije uchi.
Na mbona wao wamevaa kininja? Na yetu haizungumza hiyo.
You have to start with that one.
Atuambie katika zile kanuni za magereza zinasema hivyo.
Hakuna.
Sio anasema atuambie.
Mimi ninazo.
Sawa.
Mimi ninazo. Kama mnataka nitakupatia na ni sheria. Yes, you start with this one. Usichezeane. Usichezeane.
Tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo.
No, it's so illegal.
Kesi, tusikilizane kidogo jamani.
So illegal.
Kesi itaanza saa 4 kamili. Kesi itaanza saa 4 kamili.
Unasikia?
Ngoja nikague. Let me go and print my document.